Naomba nichukue nafasi hii sasa kutoa maelekezo nchi nzima kwa halmashauri zote. Wiki mbili zijazo wanakuja kwenye bajeti. Tunataka kuona yale maelekezo tuliyotoa kamati ya kila halmashauri yenye kujenga kituo cha afya, tupate taarifa ya vituo vya afya vinavyofanana na kituo hiki cha Mtwango. Tunataka wale ambao wameambiwa watengeneze zahanati, basi watuletee taarifa zahanati zenye ubora kama maelekezo tuliyoyatoa. Tunafahamu wapo baadhi ya wakurugenzi hawajaanza kutekeleza maagizo ya kamati pamoja na kuwapitishia bajeti. Sasa tunawaomba wajitathmini. Endapo rais wetu ametupunguzia majukumu kwa kutusaidia ujenzi wa madarasa kama alivyosema mheshimiwa diwani hapa, basi na sisi kama kweli tunamsaidia mheshimiwa rais, tumsaidie kuhakikisha vituo vya afya hivi vinajengwa na vinamaliziwa kwa wakati. Kwa hiyo viongozi wa TAMISEMI mpo hapa, tunaomba mfikishe taarifa hizo na wasituletee taarifa kwa maandishi. Tunazo taarifa ya maeneo yote ya nchi nzima ambayo hawajatekeleza maelekezo haya. Kwa hiyo wakifika waseme ukweli. Lakini tumemsikia mwakilishi wa mbunge wa hapa. Mbunge wenu ni miongoni mwa watu waliosababisha tufike hapa. Walisema kufika kwenu nyinyi Mtwango ndio kunaenda kufungua maendeleo ya Mtwango, na sisi tumefika. Kamati imempongeza mkurugenzi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Mkurugenzi ameonyesha kwa vitendo kumsaidia rais wetu. Lakini pia tumpongeze kijana muhandisi ambaye amesimamia majengo haya. Mhandisi kwa kweli amekuwa mzalendo. Kamati imeona kiasi cha fedha kinachotumika na ujenzi unaoendelea. Mhandisi amefanya wajibu wake. Na mbunge alituambia kama alivyosema mwakilishi wake hapa. Sasa maelekezo tunayokupa mkurugenzi, la kwanza, kwenye mapato yako ya ndani, bajeti ya mwaka huu, tenga fedha kwa ajili ya hii barabara ili kituo hiki cha afya kitakapomalizika, basi kusiwe na tabu ya wananchi kufika hapa kwa wakati.
Kweli.
Lakini na TAMISEMI, hakikisheni pamoja na mambo mengine, wale wahandisi wa TAMISEMI msimamie kuhakikisha barabara hii inatengenezwa. Lakini kwa wale wanaoshughulika na masuala ya afya, wahakikishe kwenye bajeti ya TAMISEMI, sio ya halmashauri, mnatafuta fedha kwa ajili ya vifaa tiba vya afya. Ndugu zangu, mkurugenzi tushaongea naye na ametuthibitishia atajitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha kituo cha afya kinamalizika kwa wakati.